Gen Men, hit them up with this one.
Mwishoni mwa mwaka 2021 mwezi Disemba, Kim Kardashian aliiomba mahakama kumlegalize kama mtu ambaye ni single na yupo tayari kuolewa na kuyafanya mambo yake mengine binafsi bila kuingiliwa katika masuala ya mahusiano. Na kwa sasa taarifa positive kutoka kwa Kim Kardashian, mahakama ya huko Los Angeles, jaji ambaye alikuwa akisimamia kesi hii ameweza kumtangaza rasmi ama ameweza kuthibitisha kwamba Kim Kardashian kwa sasa yupo single kisheria na tayari amekwisha kusuluhisha masuala ya talaka kwamba Kim Kardashian na Kanye West sio mume na mke tena. And Kim Kardashian kwa sasa amekwisha kulitoa jina la West ambalo alikuwa akilitumia kama mke wa Kanye West, Kim Kardashian West, na sasa jina ambalo limebaki ni Kim Kardashian. Kesi hii imesikizwa siku ya Jumatano Februari 2 na Kim Kardashian kutokea kwa njia ya video, yani kesi alikuwa akisikiliza kwa njia ya video licha ya Kanye West pamoja na timu yake ya wanasheria kutokutokea kabisa upande wa video na hata mahakamani. Kwa sasa Kim Kardashian yupo huru upande wa mahusiano na yuko legal single, na kinachosubiriwa tu kwa baadaye ni kuja kutolewa taarifa rasmi upande wa ugawanyishaji mali na masuala ya malezi kwa watoto wao wanne ambao waliwapata katika kipindi cha ndoa yao ya miaka 7. Ukumbuke kesi hii imesomwa siku ya jana na yalikuwa ni masaa kadhaa tu tangu itoke taarifa kumhusu rapper Kanye West kumfuta kazi aliyekuwa wakili wake aliyekuwa akisimamia kesi hii dhidi ya Kim Kardashian, na alikuwa amemwajiri wakili mpya ambaye alifanya kazi na Nicole Young aitwaye Samantha Spector. Na hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kutokea kumhusu Kanye West na Kim Kardashian, na watu ambacho wanangoja kwa sasa ni kuona kama Kanye West kuna reactions zozote ambazo ataendelea kuzifanya kuhusu kumfuatilia Kim Kardashian, kumwattack kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.